Piga *149*01#, chagua tuzo.
Naitwa Sasha A kutoka Global TV nikiwa nakuletea Stories Town, na leo ningependa tuwafahamu vijana 10 wa chini ya miaka 30 walio matajiri zaidi duniani. Number 1, tunaye tajiri mmiliki wa ardhi ambaye pia amekuwa akisaidia wasiojiweza katika jamii, mtawala wa Westminster anaitwa Gerald Cavendish Grosvenor. Alipofariki alimwachia mwanaye Hugh Grosvenor urithi wa euro 9 bilioni. Alikuwa na binti watatu na mwanaye mmoja pekee wa kiume ambaye ni Hugh mwenye umri wa miaka 25. Hugh alirithi nusu ya London kwani ardhi nyingi na maeneo mengi Belgravia na Mayfair London ilimilikiwa na baba yake. Yeye alikuwa akifanya kazi katika kampuni ya BioBin, kampuni inayoangazia teknolojia isiyoongeza gesi zinazochangia ongezeko la joto duniani. Kwa mujibu wa orodha ya jarida la Forbes, kuna vijana wengine 9 wa chini ya umri wa miaka 30 ambao utajiri wao ni zaidi ya dola bilioni 1 za Marekani. Vijana wengine matajiri ni namba 3 na namba 2 ni Alexandra mwenye miaka 20 na Katharina Anderson mwenye miaka 21, ndiyo wachanga zaidi na wamiliki wa kampuni ya Ferd. Binti hawa walirithi utajiri huu kutoka kwa baba yao Johan, raia wa Norway mwaka 2007. Namba 4 tunaye Gustav Magnar Witzoe mwenye miaka 23, anatoka Norway pia na huonesha maisha yake ya kifahari kwenye Instagram. Amerithi sehemu ya biashara ya baba yake ya kufuga samaki na sasa utajiri wake ni $1.1 billion ambayo ni sawasawa na euro 846 million. Gustav Witzoe babake ambaye wanajina sawa alimpa hisa kwenye kampuni hiyo kama zawadi, lakini hana udhibiti au usemi wowote. Namba 5 na namba 6 tunao Ludwig Theodor Braun na dada yake. Haonekani sana mitandaoni, hayupo kwenye Twitter au Instagram, lakini anatambuliwa kwa utajiri. Familia yake ilianzisha kampuni ya dawa ya B Braun Melsungen Ujerumani mwaka 1839. Kampuni hiyo ni maarufu sana kwa dawa na vifaa vya matibabu. Ludwig humiliki 10% ya kampuni hiyo ambayo ni sawa na dola 1.8 billion, sawa sawa na euro 1.4 billion. Dada yake Eva Maria Braun Luedtke yuko nyuma yake kidogo, lakini utajiri wake ni dola 1.4 billion ambayo ni sawa sawa na euro 1 billion. Namba 7 na namba 8 tunao waanzilishi wa Snapchat. Evan Spiegel ni mmoja wa walioanzisha mtandao wa Snapchat ambao hutumiwa na mamilioni ya vijana duniani. Ana umri wa miaka 26 na utajiri wake ni dola 2.1 bilion ambayo ni sawa sawa na euro 1.6 bilion. Evan ndiye mchanga zaidi miongoni mwa waanzilishi wa Snapchat na ndiye tajiri zaidi miongoni mwao. Mwenzake ni Bobby Murphy mwenye miaka 28 ambaye anamkaribia sana kwa utajiri, na utajiri wa Murphy ni dola 1.8 bilion ambayo ni sawa sawa na euro 1.3 bilion. Namba 9 ni Lucas Walton. Kwa mujibu wa jarida la Forbes, Lucas Walton mwenye miaka 29 ndiye anayemkaribia sana Hugh Grosvenor. Utajiri wake ni dola 10.4 bilion ambazo ni karibu na euro 7.2 bilion kwa viwango vya sasa vya ubadilishanaji wa fedha vya sasa. Anatoka katika familia tajiri inayomiliki Walmart miongoni mwa kampuni nyingine ambayo pia humiliki Asda nchini Uingereza. Wa mwisho kabisa kwenye list tunaye Wang Han. Wang Han raia wa China anakamilisha orodha hii. Chanzo cha utajiri wake ni urithi wa hisa za kampuni ya ndege ya Juneyao Air kutoka kwa baba yake Wang Juneyao aliyefariki mwaka 2004. Juneyao alikuwa mwanzilishi wa kampuni ya Juneyao Group. Wang Han humiliki 27% ya hisa za shirika hilo la ndege na 14% ya hisa za maduka ya jumla ya Wuxi Commercial Mansion Grand Orient. Utajiri wake unakadiriwa na Forbes kuwa ni dola 1.34 billion. Na hiyo ndio inakamilisha listi ya vijana wenye chini ya umri wa miaka 30 wenye utajiri mkubwa. Na ili kuendelea kupata update kutoka kwetu, basi tufollow kupitia Instagram na Facebook at Global Publishers, Twitter at Global Habari, vile vile tu subscribe YouTube channel Global TV Online. Na ili uwe wa kwanza kupata update kutoka kwetu, basi bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kabisa kupata update na story kutoka kwetu. Until next time.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa.
Kutoka Jafal G Hardware and Machinery Company. Jafal G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.